Mtii Roho Mtakatifu, nyenyekeza roho yako, sikiliza Roho Mtakatifu, mtii Roho Mtakatifu, tembea kwenye maelekezo yake. Kama umeamua kumfuata Roho Mtakatifu na kuwa chini ya mamlaka yake, utatembea na huyu Kristo na utakuwa na amani ndani ya changamoto na utaishi kwa amani. Tambua tu kwamba ukiko wako committed kwa Roho Mtakatifu, ukiamua kutembea kwenye njia zake, tambua kwamba hiyo vita itakuelekea. Kama ilimwelekea Yesu Kristo, itakuelekea na wewe. Lakini kama Yesu aliishinda, na wewe umeishinda tayari. Kama Yesu alifufuka, na wewe umefufuka tayari. Tambua kwamba aliposema imekwisha msalabani, ilikwisha kupita zamani. Maana yake kwamba wewe ni mshindi. Roho Mtakatifu ni mamlaka ya kiungu ndani yangu, na kwa sababu iko ndani yangu, iko ndani ya nyumba yangu, iko kwa watoto wangu, ipo kwenye ukoo wangu, hiyo mamlaka ya kiungu hakuna anayeweza kuishinda. Kama ukiamua kuifuata na kutembea kwenye mamlaka hiyo ya kiungu, hakuna anaweza kushindana na wewe. Hakuna atakayeweza kushindana na biashara yako. Hakuna anayeweza kushindana na ndoa yako. Atakapojaribu kugusa, akifikiri amekugusa, kumbe anaigusa mamlaka ya kiungu. Bila kukubali kuwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu, maisha yetu ya wokovu ni bure. Hakuna amani, hakuna furaha, hakuna kusonga mbele, hakuna kuyashinda majaribu. Hauwezi kuipanda milima, hauwezi kuishinda vita bila kumtii Roho Mtakatifu.
Jesus Christ loves you.